Habari mume wangu, maana nilikuwa nakunja nguo kule ndani nikasikia unaniita, ikabidi niache zile nguo nije hapa nikusikilize. Ulikuwa unasemaje?
Yaani yeye anakuja tu mama yako hajanipa taarifa yoyote, mama yako anafika tu humu ndani, afu unajua mimi mama yangu ana tatizo la presha, afu anakuja tu from nowhere. Shida nini?
Nisikilize basi. Ameenda kule kwa dadangu kujifungua, amemsaidia kuuzazi, akasema apitie hapa atusalimie, kuna ubaya gani akikata siku tatu? Kuna shida gani? Mbona wewe mwanaume kisirani na nywele zako?
Wewe mimi naona mama yako mchawi.
Yaani mchawi tena?
Mimi naona mama yako wewe anatakaje kumtoa mama yangu mimi kafara.
Mamangu amekuwa mchawi leo.
Sasa sikiliza.
Mungu wangu.
Mama yangu kimpata chochote. Hata jinsi alivyo mama yako mchawi mchawi, yani hata ile mchawi mchawi mama yako. Kakomaa hapa na alama sijui alibanguka huko, yani mama yako mshirikina.
Mungu, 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 Mungu.
Sasa sikiliza kwamba kitu. Sitaki kumuona katika nyumba hii. Sasa wewe nibishie. Nitakutimua wewe na mama yako.
Hey! Mimi tena. Mimi tena unitimue humu ndani. Kisa na mkasa. Kisa na mkasa. Yaani mama yangu mimi kuja hapa nyumbani, wewe ndo unitimue na mimi tena.
Unaletea watu ajabu ajabu. Kaa kimya, afu wewe mwanamke.
Wewe una akili kweli timamu wewe mwanaume? Au unataka ukiona kichaa changu kiinuka, si ndio manake?
Kioneshe, nikione sasa.
Ah, nikionyesha sasa mamangu atoki leo wala kesho wala kesho kutwa.
Au vipi?
Yaani ndio umempa tiketi. Alikuwa na mpango kukaa siku hizo tatu, ila atakaa miezi 7 humu ndani. Kama unakula kula, kama hauli acha. Yeye yupo, ataendelea kuwepo mpaka siku anazojisikia yeye kuondoka.
Naomba uondoke.
Kwa hiyo nasema hivi, kuondoka naondoka, lakini huu moto uliouanzisha baba hauzimiki, ni moto wa kifua.
Ondoka.
Mama, yani huu mziki umeanza upya.
Taona. Ondoka bwana.
Ninaondoka, lakini huu mziki baba uliouanzisha utakukosti maishani mwako.
Afu wewe mwanamke wewe.
Umenioa, ukuniulizia nilipotoka.
Ondoka. Nishakwambia ondoka.
Nakwambiaje, wewe hujui mziki wa mwanamke utaucheza bila rumba.
Nishakwambia ondoka. Sasa.
Utajaza wewe kama ni kisingeli au sio kisingeli. Hii nyumba si umejenga mwenyewe, itakusumbua.
Taona. Ondoka basi. Mbona wewe una matatizo?
Sio matatizo umeyatafuta mwenyewe. Nilikuwa nakunja nguo ndani ukaniita, ulitaka nini?
Ah.
Si ulitaka ugomvi? Mchezo utaucheza nakwambia.
Mama.
Baba.
Sasa hivi
Salama mwanangu. Umeamkaje?
nimeamka vibaya. Mama sikia. Naomba uondoke kwenu. Ndio, ondoka. Sitaki nikuone hapa katika macho yangu.
Kwa nini baba jamani?
We mchawi mshirikina.
Mimi. Sasa huo uchawi tena unatokana na nini?
Mama, naomba uondoke. Nakuheshimu. Uondoke kwangu, sitaki nikuone mwanamke. Kwa sababu ukienda kuoga unapita na kanga moja, mimi unanitega.
Sawa baba.
Mwana wewe mama, ondoka bwana.
Mimi huyo.
Ndio, ondoka. Sitaki nikuone hapa.
Asante mwanangu, nashukuru. Mimi nitaondoka. Lakini mimi siamini kama maneno haya yanaongewa na mtu ambaye yeye peni yake imetolewa kizibo. Lakini sasa inaonekana kabisa wewe peni yako haijatolewa kizibo. Sema tu mwanangu kanificha. Ungekuwa wewe ulipelekwa kule unakotoaga peni vizibo, usingeniambia mimi maneno kama haya unayoniambia. Sasa kwa sababu hukufundwa, hukupelekwa unakotoa vizibo, mimi nasema asante, ninaondoka. Lakini yatakayo kupata huku nyuma usinitafute wala usiniulize.
We mama usinitishe mimi bwana.
Asante.
Na ushirikina wako, na nywele zako ambazo hazina hata rutuba hizo.
Poa, haina shida. Haina shida. Tutajua.
Ondoka bwana hapa.
Haina neno.
Umepaliwa? Shikamoo. Na moja angekuwa tu mama. Maana ninavyokuchukia ningekutoa uhai.
Kwa nini?
Kwa nini? Sababu kaitafuta mwanao. Sasa nakupa tu taarifa fupi. Ninapoenda chumbani kwangu, ninaporudi nikukuta ushapaki nguo zako mama kiustaarabu, nikusindikize stendi urudi kwenu ulipotoka. Maana hili baraka alianzisha mtoto wako mwenyewe. Mimi nimemaliza.
Makubwa ya leo. Wewe mtoto umekosa adabu kiasi hicho.
Hey.
Umekosa adabu mpaka unaambia maneno hayo. Jamani, wanawake wamekwisha kwa kweli. Sasa kwa taarifa yako nisikilize kwa umakini. Mimi sirudi kijijini, sirudi sehemu yoyote kwa taarifa yako. Siondoki. Nitakaa hapa hapa, tutabanana hapa hapa. Unajua nilipopata uchungu nilipomzaa yule mwanangu, unajua? Unajua nilipopata uchungu? Hasa kwa taarifa yako siondoki tena. Ukileta mchezo nitamtafutia mwanamke. Nitamtafutia mwanamke, nikwambie wapo wanawake wenzako kibao wanatafuta wanaume. Sio wewe kazi kuvaa mawigi tu, kazi kujipodoa podoa humu ndani. Hupiki wewe, huoshi vyombo, mpaka leo hujazaa. Yaani hata hujiulizi maswali, kwanza una kizazi wewe? Una kizazi hapo ulipo?
Mama, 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 nakuja tena utaratibu.
Una kizazi?
Mama, nimekuja hapa na heshima yangu nikakuita vile vile mama. Lakini sasa nimepata majibu. Yule mtoto wako wewe kalisi kutoka kwako wewe. Maana mama ni Moto wa nini sijui wa kifua. Mama hupoi, mama hutulii. Ndio maana hata mtoto wako roho mbaya pia kairisi kwako wewe na nywele zako ambazo hazieleweki. Mama, nilikuheshimu, nilikukaribisha nyumbani kwangu kwa heshima na adabu, lakini kwa tabia aliyoionyesha mtoto wako wala usingetamka maneno yote yale. Niwe na kizazi, nisiwe na kizazi, ni Mungu aliyenipangia. Lakini nyinyi na mtoto wako hamwezi mkamwita mamangu mimi mchawi kuja siku mbili tu kula chakula hapa nyumbani.
Hey.
Lakini nyinyi mnakula, mnakunywa, mnavaa, mnafanya kila kitu. Lakini nyinyi mnanitukana mimi sina kizazi. Mama yangu mnamtukana, mimi mnanitukana. Hivi kweli? Lakini nasemaje? Kama mimi niliolewa na ulinikubali nikaingia kwenye hii nyumba, kamtafuta huyo mwanamke kama ni kijijini, kama ni kwa mganga, kama ni wapi, mimi wala sitishiriki. Lakini leo hii wewe utaondoka ili ukamtafute huko uje kivingine, maana huu moto kauanzisha mtoto wako mwenyewe uliomzaa kwa uchungu wako. Mama upo, nilikuheshimu, lakini moto kauanzisha.
Sasa kwa taarifa yako, siondoki, ataondoka yule mama yako yule mwenye vinywele visoeleweka, mwenye sura ngumu kaje. Maanake alivyoona mimi nimekuja hapa kaona wivu mwanamke yule kuja hapa na yeye kujikalisha.
Ha! Hey.
Yeah, mna kazi ya kumfuja mwanangu tu. Mwanangu hangaike huko akatafuta vyakula, nyie mkae hapa mle tu mnajiachia mnajaza choo. Kuzaa uzai, huna lolote ukaamua mlete na mama yako aendelee kumroga mwanangu. Mwanangu azidi kupauka. Huoni mwanangu kama kakonda alikuwa vile yule. Alikuwa vile yule. Sasa wewe na mama yako ndio mtaondoka kwa taarifa yenu.
Mama, naona naongea sana. Sasa mimi acha nifanye action. Wewe sina mdomo, mimi nafanya kwa vitendo. Nisubirie dakika 3. Naenda kukukusanyia zile takataka zako, ule uchafu wako, kama ni laana unipe, kama ni kuniloga kaniloge, na vitambuliza nje wewe utafuata. Kama utatoka kwa miguu yako au nitamtuma mwanajeshi aje akutoe, lakini nakupa taarifa. Kaa attention. Kichwa kaa.